Nataka nikujuze ujue. Hivi unafahamu raha ya kufanya mapenzi ukiwa una nguo? Ukiwa una nguo, yani ukiwa umevaa nguo. Simaanishi fulu. Wenda kuwa mwanaume umevua shati au umevua suruali, au kama umevua suruali umevua tu mkanda, ukafungua zipu, ukafungua na kisikizo, ukashusha tu kidogo. Kwa nini? Nitakwambia sababu. Haya, wewe mwanamke labda umevaa t-shirt, Umevaa night dress zile za kulalia, lakini kuna shati. Shati mama. Najua shati, najua la kufanya mapenzi ukiwa umevaa nguo. Nitakwambia, unaweza ukanishangaa, Tililika leo anaongea nini eti? Mbona anaongea upuuzi? Sio upuuzi, utanielewa tu, ni kitu kizuri sana. Yaani hicho ni kitamu. So sweet. Raha kufanya mapenzi na nguo pale unapoingia ndani, mpenzi wako amekuja, umeoga vizuri mtoto wa kike. Aso sasa nikwambie raha ya kufanya mapenzi na nguo kwa mtoto wa kike na mpenzi wako, vaa shati la mume wako. Vaa t-shirt ya mume wako. Tafuta hata t-shirt zako, hata mashati mashati ya mtoto wa kike lazima una nguo mchanganyiko, si ndio? Lazima una nguo mchanganyiko bwana. Shati sana sana shati. Shati ndio nzuri. Shati sina visikizo bwana wewe. Shati na visikizo. Sasa na wewe mwanaume mzuri track. Track sina kamba babu. Ni aje bro? Au suruali. Wewe wengine hawapendi kuvaa mkanda, lakini raha una mkanda. Mkanda ni lazima uanze ili uifikie kufikia kisikizo. Hakuna suruali ambayo haina kisikizo. Labda tracksuit. Kila suruali ina kisikizo, hasa suruali za wanaume. Lazima uvae mkanda, si ndio? Sasa kama wewe ni mwanaume unavaa suruali ambayo ina kisikizo, ina zipu, ina mkanda. Kuna mikanda design hizi mbili. Kuna ule wa kuchomeka, una matundu, alafu kuna mwingine, kuna ule wa kufanya ng'a. Si unafanyaje, si unabana ule hata sijui. Sasa mzuri upi? Mzuri ule ambao wenye vitundu, wenye chuma ni wa kuchomeka, ule mzuri sana. Ngoja nikuelekeze mwanaume sasa. Hapa nakuja kwa kweli mwanaume. Umeingia ndani, umetoka zako kazini labda. Una hamu, unajua umekuta mpenzi wako kalala, kapumzika, Anakusubiri mpenzi arudi. Labda unaamnaye kila kitu. Mwanamke mwingine anakuwa anaandaa kila kitu ndani. Kwa hiyo unakuta labda umefika, umemiss, unajua labda mchana unaongea naye maneno matamu. Baby, I miss you. Baby, nimekumisi. Mpenzi wangu, nimemiss tabasamu lako, nimemiss kisi yako, nimemiss kula na wewe, nimemiss kuoga na wewe, nimemiss baby tukilaga, nimemiss kunawishana, nimemiss kulishana baby. Unajua kuna maneno matamu haya nayokuambia, nakwambia ni matamu, ila wewe unamtazama hapo kwa makini basi. Jiangalie basi, afu jishikilie. Baby, nimekumisi. Baby, pole na kazi. Baby, nimemiss kisi. Baby, mimi nimemiss kukutazama. Nimemiss kutazamana. Nimemiss kucheka. Jamani wapenzi, lazima muwe wambea. Yaani wewe kama una mpenzi wako au mke wako afu ampigage umbea, bado mapenzi yenu hayajawa mapenzi, ni yampendani. Raha upenzi, raha upendo lazima kuwe na umbea, mdokezeane siri. Mpenzi wangu nimemiss story fulani, kumbe na kastori waga mnapigaga pigaga. Baby, nakuwa mnakula sometimes mnaishana mikono, na siku zote hakuna kumwanza mwenzie. Na kunawisha, unanawisha. Baby nimemiss tukiwa tuna kabla hatujala, unanawisha. Au wakati baby nimemiss ukiwa unapika na kuja na kukumbatia kwenye kiuno. Baby unakuja nimekumisi, unakuja unanikisi. Baby nimekumisi. Mimi nilikuwa napakua mboga, unapakua ugali. Baby nimekumisi. Hivyo yani unaweka chakula kwenye sahani. Nimemiss kula wote. Baby nimemiss kusikia harufu yako. Yaani kuna maneno matamu na kunaongea. Mimi nakwambiaje? Yaani wewe mwanaume huyo hapo ume lazima usimame. Hapa napokuambia mpenzi, mpaka ume umesimama, inauma kishenzi. Kila wakati naenda chooni, misuli ya uume imesimama inauma. Kwa unakuta sasa wewe mwanamke ukishaambiwa hivyo na wewe jiandae. Na yeye kuwa na maneno matamu. Asante Mungu. Asante baby. Nakusubiri. Unajua nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nakuombea Mungu ufike salama. Na wewe unajiandaa, unatafuta kashati kako kazuri, unavaa, unaoga, unajisafisha, unalala. Unalala tena kifudifudi. Unajua ni muda wake baby, nakuja baada ya muda fulani. Akishakuja tu ataingia. Si tayari ushaongea. Unajua handling. Yaani hiyo handling itakufanya wewe, yani huyo atapotoka huko, hata kama kapishana na mwanamke mzuri kiasi gani, kama ndo ana drive, nakwambiaje, kama ndo kuna foleni, atakuwa anakasirika kila wakati, atakuwa anaangalia, anaangalia, huyu mbona hasogei? Sometimes mpaka mtu anapata hasira, anashuka, anambia, oh bro, mbona uendi bwana? Taa zishawaka, hebu washa gari tuondoke bwana. Au sometimes kwamba bibi ndio nipo kwenye gari.
Chini. Basi ukishaona nakwambia hivyo, jitahidi kumtumia message mpenzi na kusubiri. Yaani maneno matamu, legeza sauti, kuwa mpole, kuwa na macho maregevu, kuwa na sauti legevu. Yaani mfanye kwamba huko anapotoka akifika tu, yani hata kabla hajaingiza tayari ameshamwaga. Sasa ndio unakuta tayari ushavaa shati yako. Kwa hiyo kitendo pale cha kufika, hata kama unajifanya hujalala, jifanye kama vile umelala vile. Au kitendo cha kujifanya umelala, akifika pale, usikia baby, akifika lazima kukumbatia kukisi, si ndio? Sasa anakukuta umelala, afu labda ile shati umevaa ndio ile hivyo, yani na rangi rangi, afu zile rangi za mapenzi, afu unakuta katika rangi hiyo nguo ipo, unakuta anaipendaga, alafu mtoto ile wechu wechu, unajua nyepesi. Kwa kinachofanyika hapa, akija akikumbatia, ilegeze na mkumbatia, mwambie baby pole, nimekumisi, kuwa na sauti nzuri baby, nimekumisi, I miss you baby, I love you, I love you, and you know I love you, eh? Yes, you know, your mom, she's loving you. Yani mbebe, mpe upendo kama wa mama. Unajua, mpe maneno matamu. Ukitoka pale na kuambia kinachofanyika mwanaume, mkalie kifuani, mkalie kwenye miguu, piga magoti, mfungue mkanda. Pole pole unampapasa. Mdogo mdogo, yani asijui nini unataka kumfanyia, mfungue mkanda. Ukishamaliza, usiwe na haraka naye kumfungua kisikizo, papase papase, mbusu kwenye kiuno chake mwanaume. Mbusu kwenye mbavu, mbusu kwenye maziwa, teleza, hakikisha paka anaota baridi, msisimuko ule unampata mpaka vipele vya baridi vinamtoka. Unajua kutoka na vipele vya baridi vile sio kawaida. Ukishaona hizo dalili zimekuja, ujue uko tayari, kapokea na mwili umepokea na mwili uko tayari kufanya kitu fulani. Fungua kisikizo. Ukishamaliza kufungua kisikizo, basi wewe endelea kumpapasa papasa. Ukishamaliza mbinye binye kwenye mapaja, utaona tu anajinyonga nyonga kama nyoka ambaye kimemkolea kipigo. Ukishaelewa, afu mwisho wa siku kinachofuata, ufungue zipu, mpapase, msake, mshikishike. Jua design gani utaweza kushika uume wa mwanaume, usiubinye binye, ushikishike, kishikishike, kikamate kichwa. Ukimaliza mkalie. Basi mwisho wa siku unakuta sasa na yeye anaanza kufungua kisikizo kingine baada ya kingine. Mwisho wa siku unakuta anakukamata shati, anakukamata nguo. Mwisho wa siku unakuta mnafaka, mnafaka. Mwisho wa siku shati lote sasa unakuta umelivua. Sasa ukitaka kumtega zaidi, fungua kisikizo afu ukiache wazi kitovu chake, kitovu chake kionekana. Ukishamaliza hapo, mtamaliza kufaka. Mwisho wa siku mnalala. Ukishalala mwambie baby pole. Unampiga kisi, mnakumbatiana. Msiache kukumbatiana kwa sababu mshamaliza mapenzi. Hapana, inatakiwa mjitengenezee bado mtazamo wa mapenzi. Umenielewa? Kutoka hapo utavua shati lako, utajipepea, utampepea, utalilalia, atalishika, utalikamata. Hiyo ndio raha ya kufanya mapenzi ukiwa umevaa nguo. Asante kwa kunitazama, tutaonana wakati mwingine.